Haya, tuko live na Dr.Elie ambaye amekwisha kufika mahali hapa. Tuweze kupata mawili matatu asubuhi njema kabisa. Dr., habari ya asubuhi?
Salama kabisa brother,
Salama kabisa.
salama kabisa.
Tunaendelea kujifunza hapa. Maswali yamekuwa ni mengi kwenye YouTube, lakini nafikiria sisi tutafanyaje, tuwe tuna siku sijui maalum kwa ajili ya watu kujibu maswali, I don't know. Maswali wanakuwa wanauliza mengi sana kwenye YouTube, alafu hatupati muda wa kuweza kukuuliza, at least ukaweza kuyachambua mawili matatu. I don't know, labda kwa mwezi mwisho, kila mwisho wa mwezi ambayo inaangukia kwenye Jumapili, basi labda tu dedicate kwenye kuangalia yale maswali muhimu ambayo yameulizwa, alafu watu wakaweza kupata majibu.
Na itakuwa vyema.
Mimi naona iwe hivyo hivyo kidogo.
Ndio, asante sana brother.
Karibu.
Ndugu mtazamaji, takusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu. Bwana Mungu ametujalia kuwa tena hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tayari tunasisitiza pale ambapo changamoto kubwa ilipo maishani, hali ya kumlea mtoto katika elimu thabiti, sio elimu ya shule tu, elimu ya kimaisha, kumjengea mazingira ya yeye kuimarika na kuboreshwa. Tulisema baba na mama ndo mfano wa pekee kumjengea mtoto mazingira ya malezi, na yeye ataipass on kwa vizazi vitakavyokuja baada yake. Na kuna changamoto sasa, kuna wengine ambao hawana wazazi, yatima, ameshafiwa na wazazi. Session ya leo tutajikita zaidi kutoa maelezo na maelekezo zaidi kwa jinsi ambavyo mtu anaweza akawezeshwa kuishi katika sekta ya kutawala kifalme.
Sawa.
Tulisema tunaongelea rangi ya urujuani, atakaje katika mkao wa kifalme akitawala, na anapotawala anatawala mambo badala ya vitu, badala ya watu, akitawala mambo na vitu, kwani vitu navyo ni katika mambo.
Sawa.
Kwa kifupi tuseme utawala wa mambo.
Sawa.
Ukiwa kiongozi inabidi utawale mambo. Dunia yetu kwa asilimia kubwa tunafeli katika sekta hiyo, sekta ya utawala. Tunatawala vibaya. Kwa mfano, kila mmoja anataka yeye awe mtawala. As a matter of fact, Mungu alivyotuumba alituumba tuwe watawala. Ina maana kuna kiongozi, lakini ukifuatilia deep utakuta watu wote, kila mmoja ni leader. Kuna anayeongoza nchi, kuna anayeongoza kikundi, anayeongoza wizara, anayeongoza familia, kuna anayeongoza maisha yake mwenyewe. Yaani kila mmoja ni kiongozi, kwani uongozi ni mkao wa kuwa mfano kwa watu wengine. Mfano ule uwe mwema au mbaya. Tafsiri ya mema na mabaya haipo katika maisha yenyewe.
Haipo. Okay.
Tafsiri ya mema na mabaya ni tafsiri ya anguko. Adam na Hawa walipokula tunda, walikula tunda la ujuzi wa mema na mabaya.
Na mema na mabaya.
Ina maana ni tafsiri inayoambatana na anguko. Hakuna wabaya, hakuna wema katika maisha yenyewe. Sasa ili mtu aanze kufikia stage hiyo, ndizo pointi tutakazoongelea leo. Ndugu mtazamaji, uwe na focus, kwa sababu conflict kubwa duniani ni pale kila mmoja.
Sawa.
Kwa mfano mimi na wewe tukiwa kwenye TV tunataka sisi ndio tuwe watawala, watu wote watufuate sisi. Kumbe sisi inabidi tuongee kwa niaba ya utu, kwani na sisi tuko sawa na wanaotutizama,
Hatuko tofauti na wao, ila sisi tunataka tujionyeshe kwamba tunataka kuwatawala wao.
hatuko tofauti na wao. Watu wengine wako hivyo, sisi hatuko hivyo.
Sawa.
You see that?
Yes.
Watu wengine akipata asilimia kubwa, tunataka ku impress other people.
Nafasi.
Tunafikiri utawala ni wakati unafuatwa na watu wengi wanakushabikia. Utawala bora ni wakati wewe umejawa mamlaka. Neno mamlaka ni uwezo wa kutisha bila kutumia nguvu. Ina maana nguvu inakuja na influence, lakini karma, charisma inakuja kwa neno tu. Iwe jeshi, iwe polisi, kinachoendesha haswa ni mamlaka tu. Jeshini unasikia wanasema order, polisi wanasema tii bila shuruti. Ina maana polisi hawana lengo ya kutumia nguvu, na jeshi pia hawana lengo la kutumia nguvu.
Ila jeshini.
Wao nia yao ni kulinda, kutunza nchi yao. You see? Na kuna mtu mmoja amekaa ofisini ndiye anayetoa amri ya aendi kupigana. Akitoa amri wanatii, atumii nguvu ili wanajeshi watii.
Wanatii
Ni mamlaka.
mamlaka.
Jeshi inaendeshwa na mamlaka, polisi inaendeshwa na mamlaka, serikali inaendeshwa na mamlaka. Jeshi lenyewe mtawala wake, amri jeshi mkuu ni rais wa nchi. Si lazima awe mwanajeshi. Anaweza kuwa civilian, lakini sauti yake jeshi linasikia.
Yes.
Ina maana mamlaka ni uwezo wa kutiisha bila kutumia nguvu. Nguvu ndio inao control sekta ya influence, kuwalazimisha watu, kuwafanya watu wafuate na kadhalika. Tatizo hili lipo, limeenea, ni tatizo la utawala. Ni tatizo la utawala kwa sababu tulipoteza utawala, tukaanza kutafuta mbinu ili turudi katika utawala wenyewe tena. Lakini tukakosea tena zaidi. Njia ya kwanza tuliyotafuta kurudi katika utawala huo ni dini.
Sawa.
Njia ya pili tuliyotafuta kurudi katika utawala hiyo ni psychology. Njia nyingine ya mwisho tuliyotafuta ni sayansi. You see? Yani vigezo vyote tulivyovitafuta, ukiwa na religion, dini, ukiwa na psychology, ukiwa na, ndugu mtazamaji mtaniwa radhi, na mimi mwenyewe mwana saikolojia, lakini inabidi kweli tutamke kweli, tuwe straight.
Sawa.
You see that?
Sawa.
Dini, saikolojia, sayansi yenyewe, tuseme sayansi kwa maana ya studies. Kwa hiyo tulitumia hizo njia kurudisha mamlaka yetu. Na hadi leo tunazidi kufeli kwa sababu njia yenye power zaidi ilikuwa dini.
Okay.
Njia yenye power zaidi ilikuwa dini. Ukisoma hata Biblia utaona Adam na Hawa walipokuwa nje ya bustani mwa Edeni, watoto wao wawili Kain na Abeli walianza kutoa sadaka kwa nani?
Na Abel
Kwa Mungu.
kwa Mungu.
Ni procedure ya dini. Moja ikakubalika, mwingine haijakubalika, anamshambulia mwenzake. Ubaya unaingia pale. Na hadi leo tutaongea kwa kifupi ili tupate uelewa kidogo, kwa sababu inaweza kawa changamoto. Mtu anaweza kajiuliza, nitatawalaje mambo? You see, tatawalaje mambo? Kwa mfano mimi nitawekaje mfano? Sina mtoto. Kumbuka tulisema masomo haya sio kwa watoto tu, ni kwa wahusika kwanza, kwani sisi sote tumezaliwa, hakuna aliyeumbwa. Waliumbwa Adam na Hawa, sisi tumezaliwa na baba na mama.
Sawa. Sawa.
Ndugu mtazamaji, kumbuka daima mchakato wote tuliofanya tulifeli. Tulifeli katika sekta ya mamlaka. Proof, tulitenganishwa na wanyama na viumbe vingine. Utawala wetu umepotea, na waliotenganishwa sasa wakawa wengi badala ya kutunza wingi. Mungu alipomuumba mtu alimuumba na uwingi. Alikuwa mmoja lakini alikuwa multiple. Alikuwa na wingi ndani mwake. Alikuwa Adam na alikuwa ndani mwake na male and female. Mwanaume na mwanamke wote walifanya mtu mmoja. Lakini baada ya anguko tukawa wengi badala ya kuwa na wingi, kwa sababu umoja unatengenezwa na uwingi, sio wengi.
Sawa.
Uwingi ni wakati mnahesabika idadi kubwa, lakini muna taswira moja, muna maono sawa, muna malengo sawa, muna mwelekeo sawa. Ndio umoja, umoja wenyewe. Kama tulivyo hapa, tusipokuwa na umoja, kipindi hiki kinapoteza maana.
Ladha.
Maana kwanza, alafu ladha haitakuwepo.
Ladha haitakuwepo.
Kwa sababu tukiwa na umoja, amani lazima ipatikane.
Itakuwepo.
Lakini leo hii ukifuatilia wanaovunja amani, wanaovunja umoja, asilimia kubwa ni watu wa dini. Kila mmoja anasema Mungu wa kwake ndio yuko sawa, dhehebu ya kwao ndio iko sawa, ya wengine haiko sawa. Mnavunja umoja tayari, amani itapatikana wapi?
Badala ya kila mtu kusema kwamba sisi tunaabudu Mungu huyu mmoja, kutokuweka kwamba dhehebu langu mimi ndio liko sahihi, la huyu haliko sawa.
Na sio lazima. Unajua tatizo ile la dini ni katika sekta ya imani na kuamini.
Sawa.
Kuna mambo mawili tofauti.
Imani?
Umeongelea point nyeti, tu interact hivi itakuwa nzuri. Kuna imani na kuamini.
Na kuamini.
Unaamini usivyovijua.
Sawa.
Imani imani,
Ni kuamini usivyovijua.
kuamini ndio kukubali usivyovijua, lakini imani ni kujua.
Sawa.
Tuko pamoja? Lakini imani inakuja kwa kusikia, ina maana information inapitia sensory memory.
Nafahamu. Yes. Yes.
Ina maana mtu unapokea taarifa kama knowledge, na ndio maana Biblia inasema nani mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru.
Na ukweli itaweka huru.
Ina maana watu wengi tunamwamini Mungu lakini hatuna imani naye, hatumjui. Paulo alikutana, kuna mitume wameandika hiyo Matendo ya Mitume, watu wametengeneza madhabahu, wanasema tunamwamini Mungu, madhabahu hii hapa ni kwa ajili ya Mungu tusiyemjua, to the unknown God. That's what is happening now. Ili uamini una haja na kujua.
Why?
Je, unaweza ukaamini una macho mawili ama unajua?
Yes. Yes.
Swali yes iko kote. Unaamini kwamba una macho mawili ama unajua kwamba?
Yes. I have two eyes here.
Yes. You have, you say I have.
Yes.
Ina maana unajua, una haja na kuamini.
Najua. Okay. Okay.
Kwa sababu I have maana yake unajua.
Unajua.
Ndio maana definition ya imani pale Waibrania 11 wanasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo
Ya mambo yatarajiwayo. Alafu imeendelea mbele pale.
na bayana yasiyo mambo yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.
Kwa hiyo utakuwaje na uhakika na mambo yatarajiwayo usipojua unachokitarajia?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba imani ni before kuwa na imani lazima kwamba wewe unajua hicho kitu.
Yeah. Kwanza imani ni ujuzi. Usipokuwa na ujuzi huwezi ukawa na imani, lakini kuamini una haja na ujuzi.
Huwezi kuwa na imani. But huu ujuzi ni lazima ufundishwe.
Yes.
Ili ukishaujua ndio imani ije.
Yes.
Okay.
Ina maana dini yenyewe ilitakiwa ifocus kuwaelimisha watu wawe na imani ili waamini wao, kwa sababu kila mmoja akimjua Mungu yeye mwenyewe, dunia hii itakuwa better place for us to live.
Watu. Yes. Of course.
Sasa hivi tunakuwa katika matatizo ya influence, ndio tunaongelea kidogo leo, sekta ya utawala.
Tawala.
Tulisema utawala wa kifalme, ndugu mtazamaji, zingatia vyema. Utawala wa kifalme sio utawala ambao wewe una fight ili upate. Ni utawala ambao unarithi kutoka kwa vizazi vilivyotangulia. Ina maana katika nuclear family ndio unapata urithi wa mkao huo. Are we together? Sasa kukaa mkao wa kifalme ni pale ambapo unathamini continuum, mwendelezo. Ndio hatua ya kwanza ya kutawala mambo, kutunza mwendelezo. Sasa hivi hatufikirii yale. Biblia inaandika passages nyingine ni clean and simple, lakini inabidi uitukulie kama sayansi, kwa sababu kuna tofauti kati ya kujua chemistry na kufahamu chemistry. Kuna tofauti kati ya kujua physics na kufahamu physics. Mwanasayansi wa physics ni tofauti na mwanafunzi wa physics. Kuna watu wana doctorate ya physics leo kwa sababu ya knowledge peke yake, lakini ana understanding, anajua lakini afahamu.
It's
Ndipo hapo unapoona tofauti kati ya Einstein na wanafizikia wengine waliopo leo.
hii haina tofauti kati ya innovation na creativity.
Well, uwezo ukaongelea innovation bila creativity.
Ndio hicho, na mimi huwezi kuongelea hicho ulichokisema ya kwa mtu ni doctor, mwana nini kwa mradhi mwenye nini, mwenye knowledge na ufahamu.
Ya mwenye kuwa na ujuzi na mwenye kuwa na ufahamu.
Yes.
Yeah, unajua creativity ndio inazaa innovation.
So innovation inazaa creativity.
Lakini no, hapana. Inabidi uwe creative ili innovate. Utaanzisha innovation ni kuanzisha jambo ambalo halipo,
Innovation anafanya nini? Ndio innovation.
jambo jipya ambalo halipo, unalisababisha kuwepo.
Ehe. Ehe, sawa. Sawa.
Uwezo ukalisababisha kuwepo bila ku create. For example, mpango wote unaoona hapa ni innovative. Tukibadilisha hapa tunaweka vitu vingine na innovative. Lakini kabla tujapanga inabidi tubuni kwanza. Tutapangaje? You good at that.
Kazi yako nzuri ni zao la creativity.
Kwa hiyo nataka kuniambia innovation ni zao la creativity.
Absolutely. Kwa mfano wewe uko creative, unaweza uka come up with some innovation. Chomoza ni innovation, lakini kabla mja innovate sessions hizi, you created it.
Tuli create.
Yeah. Mungu ali create mambo alafu ana innovate.
Okay, fine. Let's go.
Innovation inakuwa tayari exhibit, inakuwa fact, inakuwa proof kwamba unaweza uka witness. You see, ili uwe innovative inabidi uwe creative.
Uwe creative.
Tusiende kule, tusije tukaenda sana.
Maana huko kuna mjadala mkubwa sana huko, najua.
Yeah, it's okay, lakini kidogo kidogo hivi watu tunapata picha. Kuna continuum, mwendelezo. Ndugu mtazamaji, namna ya kutawala mambo inabidi focus yako iwe, utapoteza muda. Focus yako iwepo katika continuum wa uhai wako. Wajua kwamba Brother Jimmy na ndugu mtazamaji, nucleus ya miili yetu ambayo ni controller ya cells. Cells zetu kazi yake ni kupeleka data, information, ili kidole kifanye hivi na sura iwe kama ilivyo. Yani biologically hatujasahau sura za babu zetu, lakini hatuwajui.
Sawa.
Kama unavyoonekana Jimmy, kuna vizazi, navyoonekana mimi, kuna vizazi vilitangulia. Sura yangu, sura yako haijasahau vizazi hivyo, lakini fikra zetu hazina kumbukumbu nao. Ndio maana dunia tunazidi kushuka hivi. Vizazi vilivyotutangulia hatuvipi thamani katika knowledge yetu, na ndio maana tunazidi kupoteza utawala, kwa sababu watu wengi tunaongelea Adam, lakini hatuna Adam kichwani. Alivyoumbwa alikuwaje haswa, na alivyotengenezwa alipewa instructions gani? Mtu yeyote inabidi ukumbuke daima ulikotoka. Leo hii vizazi vinakatishwa kwa ufupi. Uwezo ukawa mfalme bila continuum, mwendelezo. Ili utawale mambo, hatua ya kwanza, usipoteze muda sana na vinavyopita duniani, vinavyokuendelea. Yani kila unataka uwe up to date, yani taarifa ya habari, gazeti. Sijakataza usisome gazeti, lakini mambo mengi utakayoyasoma hayakuhusu.
Ni mambo ambayo yanapita.
Hayakuhusu, sio hata hayapiti tu, hayakuhusu. Unajua hali hiyo imetuangusha kwa asilimia kubwa mno, kwa sababu dunia yetu ya leo tunakuwa so competitive, tunafikiri sisi ni business, kumbe sisi ni controller wa business. Inabidi sisi tuendeshe business, sio business tuendeshe.
So business ituendeshe sisi.
Competition ni sheria mojawapo wa economics, lakini sio sheria ya utu. Utu unafeli ukiwa unashindana, kwa sababu kila mmoja wetu, ndugu mtazamaji, uko unique. Mungu amekuumba uko unique. Jimmy yuko unique na mimi niko unique na wewe uko unique. Ili kila mmoja wetu akiunganika, tunatengeneza viungo vya mwili, tunakuwa mtu kwa umoja wetu, tukiwa na uwingi badala ya kuwa wengi. Continuum. Leo hii ukitaka kurecall, unaweza ukakumbuka vizazi vingapi kutoka upande wa baba yako mzazi? Na wazazi tulioko hai, lini ulichukua muda wa kukalisha watoto wako na kuambia angalau vizazi unavyovikumbuka?
No.
Lakini cells zetu zinakumbuka. Sura ya Jimmy haijaanza sasa. Kuna great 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 grandfather ambaye alikuwa na sura kama wewe, alikuwa wewe kabisa na alikuwa mimi kabisa.
The same.
Sura zao tunao, tuna sura zao kabisa tunazo, lakini kumbukumbu hatuna. Tunafikia hatua ya mwisho. Naona kama unaangalia saa.
Naangalia muda wangu hapa.
Nikatishe
2 minutes. No, 3 minutes. Yes, 3 minutes.
3 minutes.
Yes.
Okay, thank you. Ndugu mtazamaji, inabidi kumbukumbu liwepo katika vizazi vilivyotangulia. Fuatilia vyema, Waarabu na Wayahudi kitajiri ndio wa kwanza duniani, kifamilia ndio wa kwanza duniani. Waarabu wana historia, wanakumbuka familia ilikwendaje. Wayahudi wana kumbukumbu. Hata ukisoma Biblia utakuta kuna kitabu kabisa dedicated Chronicles. Yani kuna kitabu kabisa dedicated mambo ya nyakati, I think something like that. Yani utakuta vizazi vilikwenda vipi. Agano Jipya inaanza kwa vizazi vizazi hadi mfikia Yusufu. Ina maana wako chronologically established katika continuum ya nuclear. Ndio maana wanatutawala kihela, kitajiri, hata wanasayansi maarufu wengi wakina Einstein walikutwa wana cells ambazo zilitokea kwa Wayahudi. Utakuta wengine hapo wako Asia, hasa Waarabu. Tunaona hapa leo Wahindi undugu wao, akiwa na kazi lazima aite ndugu zake. Yani lengo lao ni kumaintain undugu ule, familia usipotee.
Usipotee.
Lakini zamani pia wazazi walikuwa na hivyo, na hiyo wanatoa hadithi, wanawaambia watoto mlizaliwa hivi na hivi na hivi.
But today hamna.
Today hamuna.
Hamna kabisa.
Yani unaongea tunazaa watoto, lengo la kwanza ni kuwapeleka shule. Unajua kwa nini mtoto alitakiwa aende shule akiwa na miaka 7? Kwa sababu miaka 7 ndio miaka yanayomtosha yeye kujifunza kupitia mimic Stone Age.
But today imebadilika, sio hivyo tena.
Haipo hivyo, anakwenda mapema kwa sababu watoto ni mzigo kwa wazazi. Yani mtu akaa nao hayupo, inabidi shule take charge, inabidi waende chekechea akiwa mdogo sana, ili angalau awe busy kule.
Pre-unit.
Sasa mwisho wa siku tunakuwa na watoto wanaojua mambo ya shule lakini hawajui source yao. Unajua watu wengi tunajua mbingu ikoje, lakini maisha yetu hatuyajui. Unaishije ndani ya mwili? Experience ya death inafanyika vipi? Wajua kwamba pumzi ukitoka mtu anaendelea, sekta zingine za uhai zinaendelea kukaa kwenye mwili. Mtu hafi moja kwa moja. Anapokufa pumzi inapoondoka, sekta nyingine inaendelea kuishi. Hatuko hapo leo, lakini kwa kufupisha, kwa sababu 3 minutes continuum, ili utunze kifalme inabidi mwendelezo. Kama huwezi kukumbuka, better late than never. Anzisha sasa vizazi unavyokumbuka. Ukifanya research kuhusu ulikotoka, link ya vizazi, tayari effort hiyo inakutunza uelewe misingi yako katika nuclear, kwani cells zako hazijasahau whether you like it or not. Sura yako ni sura ya vizazi vingi mno vilivyopita kwa dunia hii, na tutakuacha na homework na kumbukumbu fulani. Hatua ya pili, ili utawale mambo inabidi uende beyond memories. Inabidi uende beyond memories. Memory yetu kuna sensory memory, short term memory, long term memory, lakini kuna sekta mbili maalum memory zile zinapitwa. Memory inaweza kawa explicit or implicit. Kwa sababu ya muda na kuacha ukumbuke daima ili ufalme ujengeke, kwani Yesu alipokuja alikuja na taswira tofauti. Alikuja atufanye ufalme na makuhani, jambo ambalo alikuwepo kwa ufalme wa kawaida wa kina Daudi. Samueli hakuwa kuhani, Sauli hakuwa kuhani, Samuel alikuwa kuhani. Daudi hakuwa kuhani, Samuel alikuwa kuhani. Ukifuatilia utakuta Ahab hakuwa kuhani, Elijah alikuwa kuhani.
Alikuwa kuhani.
Yaani kulikuwa na tofauti kati ya mfalme na kuhani.
Na kuhani.
Lakini Yesu alipokuja anatufanya mfalme na kuhani, kwa sababu Adam alipewa assignment ya kuwa mfalme na kuhani. Mamlaka yake ilikuwa mamlaka ya kuhudumia, sio mamlaka ya kuhudumiwa. Ina maana Yesu alikuja kutufanya sisi tuwe watawala wanaohudumia, sio watawala wanaohudumiwa. Na leo tuko hivyo, tunafeli kuishi hivyo kwa sababu tunatarajia mengi kutoka kwa wengine. Na ndio maana kuwa mkuu sio wakati wewe unahudumiwa, wakati unahudumia. Kiongozi bora ni yule anayejitolea kwa ajili ya watu wake, sio yule ambao watu wanajitolea kwa ajili yake. Falme na ukuhani. Tutadevelop Bwana anapotujalia next week. Lakini kumbuka hatua ya pili tumesema baada ya ku maintain, kuelewa misingi yako, kuelewa ulikotoka, inabidi uelewe, kwa sababu ufalme ni urithi.
Ulikotoka.
Yeah, tumeanzia kwa Adam.
Yes. Kwa Adam.
Sasa ukisoma hivyo utabaki na picha kwamba wewe na watu wengine hamna tofauti katika utu.
Tuko sawa sisi sote. Utatengeneza balance tayari ya kutokuwa judgmental. Na hatua ya pili ndio itakuja kukuwezesha kuenda beyond memories, kutawala kumbukumbu zako. Tutaiongelea next week. Tuwapenda daima. Mungu aibariki Tanzania na atunze amani katika nchi hii, na Bwana aongoze viongozi wetu. Mungu aibariki Clouds Media Family. Mungu akubariki wewe mtazamaji wetu daima, na msitusahau kwenye sala zenu, kwenye dua zenu. Bwana Mungu atuwezeshe daima kuwahudumia, kwani tupo wafalme na makuhani. Mungu aibariki Chomoza. We love you dearly. Na nadhani masomo haya yatapatikana YouTube, Chomoza TV, na see you next Sunday panapo majaliwa.
YouTube, yes.
We love you. Thanks.
Dokta amesema masomo yatapatikana Chomoza TV. Ili uweze kupata notification, jaribu kusubscribe Chomoza TV, alafu kipindi kinapoisha, inapokuwa uploaded, mtu anakuwa wa kwanza kufanya nini? Kupata notification ile kwamba somo limeingia. Twende tukamtazame Fabian Modern akiwa amemshirikisha Upendo Nkone, alafu tutarudi hapa na Sanibela.